Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Kumekucha, kumekucha.
Kama mapenzi yangu ni mtama, nakupa wote donoa. Kichwani umenikaa, hakuna wako.
Hasira, hasira za nini? Naomba urudishe moyo wako nyuma, naathirika mie.
Kumekucha, kumekucha.
Waswahili wa mjini bana wanasema kumekucha, and of course kumekucha kwa sababu imekuwa ni siku fulani ambayo ina exclusives after exclusive, yani imekuwa noma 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 sana. Lisemwalo lipo hata kama halipo huwa linakuja na tayari pia limeshatufikia, nasi hatuna budi kuchillax, kuweza kudiscuss, kujua kipi ambacho kinaendelea, kukusogezea kwenye meza yako, kusogezea kwenye kifaa chako cha mkononi, aidha simu ama laptop na nini. Ukiwa tumehakikisha kwamba una join nasi Mwendokasi TV, hii ndio jukumu letu. Mimi naitwa Kide the Best, tayari kukusogezea story ambayo ime break the internet, ikiwa ni breaking news kabisa ambayo ilikuwa ni tetesi and now it's official kutoka Konde Gang Music Worldwide. Konde Gang for everybody. Wagwan my brother John. Naona unatabasamu tu.
Yanakwambia yeah.
Yeah.
Angekuwa Harmonize mwenyewe wanawatambulisha, angesikia jeshi.
Noma sana.
Of course imekuwa ni taarifa nzuri sana kuwatambua wasanii wapya wa Konde Gang. Killy na Cheed sina wasiwasi nao kabisa kwenye swala la mziki.
Alright.
Tuliwaona wakiwa Kings Music kule kitu walichokuwa wanakifanya, na ngoma ya mwisho ya Killy niliipenda zaidi alilofanya na Marioo. Ilikuwa ni ngoma kali sana, na ukiangalia kwenye mitandao namna ambavyo imeenda, watu ambao wanawapenda. Kwa hiyo hii inakuja kuleta ushindani ama inazidi kuchangamsha game. Kama unafahamu game ya Bongo, tunahitaji ushindani mkubwa ili wasanii wetu waendelee kupiga mikwanja na sisi tuendelee kuenjoy.
Of course. Na hii ilianza kama tetesi mara baada ya wawili hawa wasanii ambao wanakamilisha kundi la Kings Music na tunamzungumzia Killy pamoja na Cheed mara baada ya kuweza kujitoa. Taarifa zikawa nyingi sana, of course ilikuwa ni tetesi, hazikuwa verified kwamba huenda wawili hawa wakatimkia kwenye kundi zima la Konde Gang ama kwenye record label ya Konde Gang Music Worldwide ambayo inasimamiwa na kumilikiwa na msanii Harmonize. Umeona kitu ambacho mwanzoni kilikuwa kigumu kwa watu wengi kuweza kuamini, watu wakaamini kwamba ni tetesi tu na haiwezi kuwa hivyo. So ilikuwa ni ngumu sana kwa watu kuamini kwamba kinawezekana kitu kama hiki. Sijui ilikuwa ni kwa nini watu wanashindwa kuamini moja kwa moja, lakini leo ni official, tumeona sasa ni rasmi wameweza kutambulishwa, japokuwa before hapo kuweza kutambulishwa, umeona, na utambulisho wao pia umepitia katika ukurasa wa Instagram wa lebo hii ambayo inafahamika kama Konde Gang au vipi, ambao ameweza kuwatambulisha rasmi. Kabla hujafika hata katika caption na vitu vyote utambulisha, vitu fahamu kwamba kuna exclusive ambayo ilivuja before ambayo ilitoka kwa mwanadada Diva the Boss ambaye alitamka wazi kwamba yeye ni moja kati ya wale maagents waliotumika kufanya kitu kaa hiki.
Mtukati. Of course Diva toka mwanzoni alivyokuwa, kwa sababu ilitokea hapa katikati kulikuwa kuna tafrani kidogo ya Diva pamoja na Alikiba, ambapo vijana hao walikuwa kwa Alikiba. Kwa hiyo kitendo cha Diva kuwasapoti watu, unamaanisha Killy na Cheed kwenda Konde Gang kabla hata ya taarifa zile kuvuja kwamba Killy ataondoka na Cheed ataondoka, kuna baadhi ya watu walisema kwamba Diva aliamua kuwaiba wale na tunasema kuwashawishi wale jamaa watoke pale na waende Konde Gang. At the same time Diva alikuwa anaonekana ni mtu wa karibu zaidi na Harmonize, na nakumbuka kuna moja ya media iliwahi kumhoji Diva kuhusiana na yeye kuwa karibu na Harmonize, akasema mimi naangalia mziki mzuri, lakini siku ya juzi hapa akasema anaangalia biashara. Of course yeye ni mtu kati, ndo agent ambaye ameuza kule kwa Harmonize. Sio kwamba Harmonize ndiye aliwahitaji zaidi, lakini Diva yeye ameangalia hawa watu wanafaa kuwa wapi ili waweze kwenda mbali zaidi. Of course wakiwa Konde Gang, mimi naamini pia sio kwamba Kings Music haitowapush, isingeweza kuwapush, tumeweza kuwafahamu kupitia Kings Music, lakini kwenda Konde Gang ni lebo ambayo mimi naona kama wana mtizamo wa mbali zaidi, kwa hiyo inaweza ikawasaidia wao kufika mbali zaidi. Sijui kwa wewe unatazamaje juu ya hiyo?
Yeah, of course mida fulani ya jioni tunaona kwamba kwa tukirudi kwanza hivyo kwanza kwa wenyewe mimi naona kwamba ni sehemu sahihi. Umeona, japokuwa tutakuja discuss deeply zaidi tuweze kujua. Lakini kupitia ukurasa wa Instagram wa Harmonize, yeye kama yeye aliposti kitu ambacho kama kilichukua attention ya watu. Of course ni The Father Night, umeona eh? The Father Night haikuweza kuexplain ni kitu gani kinaenda kuhappen, japokuwa aliposti na akaweza kuandika kwamba invited only, akaandika Friday ambao ni tarehe 11 Septemba 2020, akaandika at Konde Gang headquarters, umeona eh? Akaweka hashtag The Father Night, lakini hamna kilichoendelea na watu kujua kwamba kuna nini ambacho kinaenda kuhappen. Lakini kupitia ukurasa huu ambao tumesha kutaarifu wa Konde Gang, Ambao ni ukurasa rasmi kabisa ambao uko verified wa lebo hii ya Konde Gang Music Worldwide. Wao ndo wakaposti picha kama picha tano hivi ambazo zinaonyesha Harmonize akiwa na wasanii hawa wawili, Killy pamoja na Cheed, katika ngazi, na hili ni jengo la ndani, sema ni mazingira ya ndani ya headquarters za Konde Gang Music Worldwide. So inaonyesha kama kwamba ni tayari wako verified na kama ni wino tayari waishamwaga, au sio? Caption ambayo iliambatana na posti hii ilikuwa ikisomeka hivi ya kuwakaribisha rasmi. Inadai kwamba karibuni sana katika familia Killy na Cheed. Umeona eh? Tunaamini katika umoja, ushirikiano, kwa pamoja tuweze zifikia ndoto zetu za kusaidia familia zetu ambazo kwa kiasi kikubwa ni duni, ikiwa kama watoto wa mtaani. Silaha yetu kubwa ni wananchi ambao kwa mapenzi yao wanafanya Konde Music Worldwide kuwa record label kubwa Afrika. Hatuna budi kuwaheshimu na kuwapa muziki wanaopenda. Wakawatag @OfficialKilly lakini pia @OfficialCheed. Together we move. Umeona yaka wakamaliza na hashtag ya Konde Gang for everybody.
Yeah. Hii caption nahisi hajaandika Harmonize. Nahisi hajaandika Harmonize.
Mwandiko wa nani?
Huu mwandiko unaweza ukawa ni watu wake wa mle ndani, anaweza kawa Sam ambaye anaisimamia Konde Gang hiyo page, au akawa mtu mwingine. Mwandiko wa Harmonize kwa ninavyoonaga kwenye Instagram na watu wanakuwa wanaongea kwamba angeanza sisi watoto wa maskini sisi watoto wa sehemu fulani. Harmonize kwanza anapendaga kwanza aanze kutoa utambulisho yeye ni mtoto wa nani, yani mimi mtoto wa maskini kutoka Chitoholi, yani akuonyeshe kwamba yeye si chochote si kitu bila mashabiki zake. Yani kwenye upande wa heshima kwa mashabiki, Harmonize anajua jinsi ya kuwaheshimu mashabiki zake. Of course huwa anaanza kwa hekima sana kwa kuonyesha kwamba anawaheshimu na anawajali sana. Yani ukitaka kujua ni caption ya Harmonize, lazima ukutane kwanza na maneno ya kukubembeleza, maneno ya kufanya kwamba wewe na mimi ni kitu kimoja. Sema tulichozidiana, mimi ni superstar nafahamika, lakini kwenye levels za maisha mimi mwenyewe nimetoka huko huko. Waga inani inspire sana kwa sababu Harmonize ni mtu ambaye watu wakiwaelezea tu kwamba yeye ametoka wapi mpaka pale alipofikia, vijana wanapata nguvu na hamasa ya kufanya vitu vizuri zaidi. Sasa kitendo cha kuwachukua maskini wenzake Cheed na Killy kama walivyoposti kwenye ukurasa wa Konde Gang, naamini hii ni big thing ambayo inakuja, kitu kingine cha ajabu sana. Sijajua Harmonize ana malengo gani na muziki wa Bongo, lakini kwa hivi alivyoanza, I say, sijui hata nisemaje.
Basi sawa bana, wanasema dalili ya mvua huwa ni mawingu, au sio? Na mawingu yalianza kujionyesha mapema sana. Nafikiri ni watu tu kutokuwa na ile imani ama kutaka kupewa ule uhakika zaidi. Nafikiri ilianza kwenye vijana wote wawili kuweza kusupport kazi za Harmonize, kuanza kuposti. Tunaona kwamba kwenye ngoma yake mpya hii ya mwisho ambayo ametoa, of course Jeshi, video aliweza kuposti, Killy aliweza kuposti, umeona, akaandika, umeona, kwenye caption yake akaandika "Jeshi, one of inspiration song kwa generation yetu hii sisi vijana, kuwa kukata tamani mwiko kabisa katika maisha binafsi. Nimependezwa sana na idea ya hili chupa." Hii ilikuwa ni Agasti 11 kupitia ukurasa official kabisa wa Killy ambaye yeye pia amesainiwa rasmi sasa, umeona, lakini ilikuwa ni rasharasha za kuelekea naona kusainiwa, umeona eh? Lakini pia Cheed naye alikuwa na support hivi vitu, umeona, na akaonyesha naye pia hayuko nyuma kuweza kumsupport Harmonize. Naye pia hiyo hiyo Agasti 11, hawa jamaa akaunti zao sio zinaendeshwa na mtu mmoja, I don't know. Lakini this time around caption haikuendana. Lakini yeye pia aliposti hiyo video na akaweka hashtag tu ya jeshi. Umeona, akawa amemaliza. Ila pia siku kadhaa zilizopita Harmonize pia alionekana akiimba nyimbo ya Killy, of course Rudi, kama sikosei, ilikuwa ngoma gani hapa katikati?
Walikuwa wanatokea.
Yeah. Ilikuwa kwenye tour ya kwenye bus tour ile, na akaonekana kuimba zile ngoma. Alianza kuimba ngoma ya Killy then akaimba ngoma ya Cheed. Umeona kitu ambacho kiconnect dot, unaona kwamba kulikuwa na kitu kinakuja kutokea kama hiki. Umeona eh? Ila cha kushangaza ni kwamba mpaka dakika hii ni kwamba Harmonize kwenye official account yake Instagram hajaposti chochote kuhusiana na hicho zaidi ya ile post ya Father Night, umeona, the Father Night.
Naweza nikasema kwamba anatamani ya posti hapo hapo haraka haraka, lakini hajaandika caption bwana, hajaandika caption za Kikonde Gang. Yaani kuna caption fulani hivi, nyie subscribers sasa mimi ndo nawaseduce na washawishi subscribers wetu, jamani, sisi kama YouTubers wenu watu fulani ambao tunaishi maisha ya chini, ndio hiyo ambayo tunaingoja kutoka kwa Harmonize ndio hiyo ambayo tunaisubiria kwa hamu sana, lakini ni kitu kizuri sana. Yani mimi nimefurahi kusikia wameenda kwa Harmonize kwa sababu ni mikono salama pia, wametoka Mikono salama, wamekuja kwenye mikono salama. Harmonize ni mmoja wa wasanii ambao wana kiu na wana hamu ya kufanya mziki wa bongo uwe mkubwa zaidi. Tumeona anajaribu, amemchukua mpaka Skales kutoka huko nchi za nje, anamaanisha Nigeria. Bado ana kina Ibra, wasanii ambao ni msanii chipkizi mdogo kabisa, lakini angalia Ibra amekuwa ni msanii mkubwa yani kwa ghafla tu. Ibra tunamheshimu sana saizi kwa uwezo wake, mbali na uwezo wanajua namna ya kumbrandi, wanamfanya kijana awe vizuri. Nadhani hata kwa hawa jamaa itakuwa ni branding kubwa sana, na uwezo wa Killy na Cheed haina haja ya kuuelezea kwa sababu vitu vinajieleza vyenyewe. Kwa hiyo Cheed na Killy saizi tunaanza kuwaona kwenye level zingine. Ni watu si unajua unaweza kuwa na kipaji kikubwa lakini thamani yake ikawa ni ndogo. Sasa kinaenda kupewa uthamani kipaji chao.
Sasa kwa kutambulisha huku rasmi kupitia ukurasa wa rasmi wa Konde Gang Worldwide, umeona Konde Gang. So Cheed pamoja na Killy wanaenda kukamilisha listi ya wasanii watano, umeona, ambao wanakamilisha Konde Gang Worldwide au vipi? Na hii inakuwa ni wasanii wanne na CEO mwenyewe akikamilisha namba 5. Hapa tunamzungumzia zao namba 1 kabisa, mtoto mkubwa, kakao mkubwa ni Ibra au vipi? Wa pili atakuwa Skales kutokea Nigeria, watatu na wanne ndo Cheed na Killy na CEO mwenyewe Harmonize, umeona? So timu inakuwa imekamilika.
Lakini kuna za chini chini wanasema kwamba anytime, yeah, hizo ni za chini chini, chini ya kapeti, yani ambazo ukipita kwenye comment utakutana nazo, mtu anakupigia simu moja, jamaa nasikia hivi na hivi na hivi. Nasikia kwamba wanavyodai watu, sio kwamba ni official hiyo statement imetolewa, lakini kuna watu wanadai kwamba tumtarajie Country Boy pia anaweza akajiunga na team pamoja na Young Lunya. Hizo sio habari ambazo zina uhakika. Kwa hiyo tuendelee kutarajia hivi hivi hizi tetesi mpaka ambapo watakuja kuposti kwenye peji zao official, kama wataandika na captions zile zile za watu wa maskini. Sisi tunajua Country Boy yule ni Mnyamwezi kweli, akijiunga naye Konde Gang. Bana, mimi sifahamu kitu gani kita.
JM John Monga katika harakati za kuchukua nafasi ya Diva the Boss, naona anazidi kuwasilisha tetesi za chini chini. Mimi naitwa Kide the Best. Mwendo kasi updates each and every day kukusogezea hapa, si tupo umeona, check Instagram, Facebook natumia Kide the Best, lakini pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu tunatumia Mwendo Kasi ama platform zetu Instagram, Facebook and Twitter @MwendoKasiTV. John Monga.
Yes. Okay, kabla sijawaaga niwakumbushe tu kama kitu kimoja. Karibia sisi wenyewe tufikishe, tunahitaji tuzo ya YouTube, ile tuzo kubwa kabisa, yani tuwe kama Diamond.
Yeah.
Kwa hiyo washawishi na wenzio waje bwana, wasubscribe, tuwe wengi, timu iwe kubwa, wapate habari nzuri kama hizi, tusienjoy peke yetu vitu vizuri kama hivi. Cha msingi usiache kunifollow kwenye Instagram page yangu, kwenye Instagram ya Mwendokasi pamoja na Twitter nafahamika kama John Mwonga J.
Asante.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.